Kemuma, Runinga ya KU.
Naye mkewe wa naibu rais Bi Dorcas Rigathi ameongoza harusi ya maafisa 32 wa polisi katika taasisi ya mafunzo ya polisi Embakasi. Sherehe hiyo iliyoshuhudiwa na familia na marafiki wa maafisa hao wa polisi ilifanyika mapema leo, na wanandoa hao wakionyesha furaha kwa kuanzisha kwa mpango huo, wamesema umeleta urejesho kwa ndoa zao.
Katika juhudi za kudumisha na kuhifadhi maadili ya familia katika sekta ya polisi, mke wa naibu rais Mchungaji Dorcas Rigathi ameongoza harusi ya kwanza ya maafisa 32 wa polisi katika taasisi ya mafunzo ya polisi Embakasi. Bi Dorcas ameeleza umuhimu wa mpango huu wa kuhalalisha ndoa za maafisa wa polisi.
We wish to intentionally encourage strong and stable families. When love and harmony abound, we shall have fewer cases of mental illnesses, conditions, depression, murder, violence, and suicide among police families.
Kati ya wanandoa hao 32, wanandoa wenye umri mdogo ni wawili, akiwa ni Eric Muturi mwenye umri wa miaka 28 na Alice Muturi mwenye umri wa miaka 26 ambao walihalalisha ndoa yao hii leo. Eric ameipongeza afisi ya mkewe naibu rais akisema kuwa mpango huu umehakikisha amefunga pingu za maisha na mkewe, huku akidokeza kuwa fedha imekuwa changamoto kwake kufunga ni haki.
Tulisaidika na kuna pesa fulani ilikuwa imetengwa for this occasion to happen, at least in a cut cost.
Na tunataka kurudishia Her Excellency. Thank you, a big thank you for choosing this day for us.
Kulingana na Timothy Maina, kasisi wa polisi kaunti ya Kiambu, mpango wa kuhakikisha kila mwaka maafisa wa polisi wamesaidiwa kufunga ndoa itasaidia kuleta urejesho katika familia na ndoa nyingi. Maina aliongeza kuwa uhalalishaji wa ndoa ni jambo la maana kwa maafisa wa polisi na kuwa mpango huu utawapa maafisa heshima na huduma wanazohitaji katika majukumu yao ya kila siku.
Sometimes you see some killing, it is not physical. It is not at the nature of our work is bad, but it is the family battles. And I can tell you the significance not only that it is now enjoying and all that. There are battles that will never, ever come near them, and they will live to satisfaction just because their battle have been won by the reinforcement of the fathers, and it is indeed an amazing moment.
Naye Sajenti Mkuu Daudi Musa ameipongeza afisi ya mke wa pili kwa kurahisisha shughuli zao hasa wanapotafuta huduma za serikali zinazohitaji cheti cha ndoa, jambo lililokuwa gumu hapo awali.
Hapo awali askari tulikuwa tunahangaika sana wakati kunatokea shida kama ya kifo, wakati tunataka kutrace mambo zetu kama benefits from insurances, from banks, from our area of work. Sometimes inakuwa ngumu kufuatilia, sometimes inakuwa ngumu kufuatilia maana hatuna hiyo cheti ama marriage certificate.
Nguzo za afisi ya mke wa pili ni kutoa huduma za kasisi kwa maafisa wa polisi na maadili ya familia, na harusi ya maafisa wa polisi inawiana na ajenda hiyo. Vivian Opio, Runinga ya K.